Gilly Bonny Online TV.
Sambamba na hilo, hivi sasa mnasimamia ujenzi wa mradi mkubwa wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, takriban kilomita 700 itakayotumia umeme na kusafirisha umbali wa spidi ya kilomita 160 kwa saa. Lakini pia itabeba mizigo mingi, tani nyingi kwa wakati. Lakini mradi huu pia unatekelezwa kwa gharama ya shilingi trilioni 7.026. Tayari tumeshatangaza pia zabuni ya kuanza ujenzi wa kipande kile cha Mwanza na Isaka. Ninafahamu pia kuwa hivi karibuni mtaanza ujenzi wa reli kutoka Katavi kwenda bandari ya Karema ili kurahisisha usafiri kati yetu na nchi ya DRC. Mizigo iwe inatoka moja kwa moja, kama inatoka Arusha isiende kwenye nchi nyingine, inafika Katavi, inateremka pale kwenye bandari ya Kasanga, inaenda moja kwa moja DRC. Hii nayo itajenga uchumi kweli kweli. Hongereni TRC. Huu ni uthibitisho kuwa sisi wa Tanzania tunaweza na tunaweza kweli. Mtakumbuka wakati tuliwahi kukodisha shirika hili kwa kampuni fulani kutoka nje, lakini matokeo yake shirika hili likafa kabisa. Hivyo narudia wito wangu kuwasihi Watanzania wenzangu, tujiamini, sisi Watanzania tunaweza. Napenda kuhitimisha kwa kuwahakikishia uongozi wa TRC na wizara kwa ujumla, tutaendelea kuwaunga mkono, ikiwemo tutahakikisha katika miaka inayokuja, mara tu baada ya uchaguzi huu, tumepanga kununua vichwa vipya 39 vya treni kwa njia kuu, lakini vichwa 18 vya treni sogeza sogeza, na tumepanga kununua mabehewa 800 ya mizigo na mabehewa 37 ya abiria. Tunataka shirika hili la TRC liwe mfano katika Afrika kwa mashirika yanayofanya biashara na kufanya kazi kwa kuhudumia wananchi wake, wakiwepo wananchi wanyonge. Wito wangu kwenu, hakikisheni mnaendelea kuimarisha na kuboresha huduma zenu. Pia hakikisheni gharama zenu zinakuwa chini. Lakini pia hakikisheni mnapiga rushwa ili Watanzania waweze kunufaika na usafiri huu. Zaidi ya hapo, natoa wito kwa Watanzania hususani wakazi wa mikoa hii ya kaskazini kutumia reli hii vizuri ili kuweza kunufaika nayo. Serikali tayari imetekeleza wajibu wake. Sasa ni wajibu wa Watanzania wote kuilinda. Ninafahamu kuna wakati nilisikia kwamba palikuwepo na watu wanafanya njama za kuharibu hata reli. Mimi ninawaomba Watanzania wa kanda ya kaskazini na Watanzania mahali pote panapopita treni wahakikishe miundombinu ya treni inatunzwa ili iweze kutuhudumia vizuri, iweze kutusaidia vizuri. Ujio wa treni hii hapa Arusha, uchumi wake utapanda, watu watafanya biashara, hata mamalishe utapeleka vyakula vyako kwa uongozi wa treni pale, na wanaoteremka wenye gesti watapata kwa mpigo. Kwa hiyo ujio huu ni suluhisho muhimu kwa ajili ya kujenga uchumi wa maeneo haya. Sisi tumetimiza wajibu wetu, lakini niwaombe viongozi wenzangu serikalini, hili liwe fundisho kwetu. Tusikubali tena kubinafsisha vitu ambavyo ni vya msingi katika nchi. Tulibinafsisha ndege zote zikaisha, tumekuja kuanza upya. Tukabinafsisha treni, tumekuja kuanza upya. Tulikuwa na meli ambazo ziliachwa tangu enzi za baba wa taifa, hazipo. Sasa hili liwe ni fundisho. Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini natoa ujumbe wangu kwa wale watakao kuja katika maisha ya leo na baadaye. Hili liwe fundisho.
Hata nchi zilizoendelea mashirika yao ya reli hawajabinafsisha, ibaki kuwa ndani ya serikali, na inapokuwa ndani ya serikali huduma kwa wananchi wanyonge ndiyo itawafikia kupitia hiyo treni na kadhalika. Ndugu zangu, namalizia tena kwa kuwashukuru sana TRC, bodi na wakurugenzi wote. Namshukuru sana uongozi wa Kadogosa. Kadogosa kwa Kisukuma, sijui niseme, huwa ni kale ka ng'ombe kajike ambako hakajapandwa. Sasa sifahamu Wamasai wakoje, wanahitaji hako, lakini kwa Kusukuma ndiyo maana yake. Sasa inawezekana hata jina nalo linatoa reflection ya kuwatendea kazi wa Tanzania. Endelea mkafanye kazi kwa Watanzania, ni mfano mzuri. Ninajua umepigwa vita sana, na hili nalisema kwa wazi, watendaji wazuri pia hupigwa vita, lakini nataka niwahakikishie chini ya utawala wangu watendaji wazuri nitawalinda kwa nguvu zangu zote. Lakini namshukuru sana mwenyekiti wa bodi Profesa John Nkondolo. Huyu alikuwa mkuu wa chuo wa Dar es Salaam Institute of Technology. Alianzisha kutoka kwenye ground mpaka imesimama vizuri, na kwa sababu ya utaalamu wake ndiyo nilimteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya TRC pamoja na watendaji wengine. Profesa na bodi yako hamjaniangusha, asante sana. Lakini nawashukuru uongozi wa mikoa hii minne, mkoa wa Arusha, wakuu wa mikoa, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga na Manyara kwa maeneo fulani, lakini hata Pwani kwa ushirikiano mzuri pamoja na watendaji walio chini yenu katika kuhakikisha ukarabati wa reli hii unakamilika kwa wakati. Endeleeni kutoa ushirikiano mkubwa hivyo, na watendaji wote tuendelee kushikamana. Lakini nakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa na ilani nzuri inayotekelezeka ambayo imekuwa mfano wa maendeleo na mageuzi makubwa katika taifa letu. Mambo haya ndiyo yameifanya Tanzania kutoka kwenye uchumi wa umaskini kwenda kwenye uchumi wa kati. Asanteni sana Watanzania, asanteni sana. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki shirika letu la reli. Mungu ibariki Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.